Bwana, inawezekana kabisa mwaka huu 2020, yani mwaka 2020 ndo mwaka ambao Diamond Platnumz Simba the CEO kutoka WCB akawa amekuwa single kwa muda mrefu kidogo toka ameanza career yake ya muziki. Tumekuwa tukishuhudia Platnumz Diamond akiwa na mahusiano tofauti tofauti toka ameanza muziki, na kipindi ambacho amewahi kutangaza kwamba yeye yuko single kwa muda mrefu kidogo, nadhani kama nitakuwa sikosei basi ni mwaka huu 2020. Sikumbuki kama Diamond ashawahi kukaa muda mrefu kidogo akawa single ama kutuweka wazi kwamba yuko single kama mwaka huu 2020 kama alivyofanya. So naamini kabisa huenda mwaka huu 2020 ndo mwaka ambao Platnumz akawa amekuwa single kwa muda mrefu sana kama ambavyo mwenyewe amekuwa akidai, licha ya kwamba wananzengwe hawaamini kama eti kweli Platnumz huyo huyo tunayemfahamu anawezekana akawa single kwa muda mrefu kiasi hiki. Du, na akina dada ambao amekuwa akishinda nao, ukiachana na zile mbwembwe na mazoea ambayo yuko nayo na akina dada ambao tunaona sometimes kwenye stage wanapanda wanampa viuno na vitu kama vile pale, lakini pia tu crew ambazo anakuwa anashinda nazo akina dada ni wengi sana, alafu unatuambiaje uko single? Hivi ni kweli Platnumz huyu huyu tunamfahamu anaweza kukuwa single kwa muda mrefu kiasi hiki? Du, watu wanajiuliza, lakini majibu ya mtu mzima Chibu amedai kwamba yuko single kwa hiyo miezi yote ambayo imepita. E bana, unaambiwa kwamba ukiona manyoya basi huenda ndege kashaliwa. Kuna hii posti ambayo imepostiwa kwenye ukurasa wa dada yake Esma Khan, Esma Platnumz, akiwa na bidada fulani hapa, wanacheka wanapiga mastori, inaonyesha kabisa kama wako happy ile kinoma, yani wana enjoy sana. So huyu bidada bwana, kuna siri nzito huenda inaendelea nyuma ya pazia ama kwenye familia ya Diamond Platnumz kwa pale kwa mama Chibu mwenyewe. Na nataka nikukumbushe tu kwamba kumbuka juzi kati Bimdashi ama Bimkubwa ama mama Diamond Platnumz alidai kwamba sometime Diamond Platnumz huwa anakingindwa makofi kwa sababu huwa analeta sana stories za kidadada zile, akileta zile ngendembwe kwamba mimi naweza akamleta ni zile namleta mwanamke huyu na mama hizi na zile, huwa anakula makofi. So wanazengwe wakaona kama da, mtu mzima Chibu na maono yako yote yale stejini baba unakingindwa makofi na bi mkubwa, inakuwa kama ipendezi hivi. Lakini nikukumbushe tu pia kwamba mtoto kwa mama siku zote mtazamaji hakui makofi, utaendelea kuchezea tu kama kawaida. Lakini pia kumbuka Diamond Platnumz toka ameanza muziki wake nafikiri imekuwa ngumu sana kumsikia yuko single. Mwaka huu aliitamka mwenyewe kwamba yuko single, na mpaka sasa hivi ameshikilia hiyo kauli yake kwamba yeye yuko single, kwa sababu hata juzi akati Kahama alidai kwamba bwana mimi niko single na vitu kama vile pale. Lakini kuna hawa wakina dada ambao tumekuwa tukiwaona watu wanawashwa sana kujua kama ni kweli Chibu yuko single ama ana mahusiano anatuficha. Kuna huyu bidada pia ambaye tulimuona na mhagi wakati anaingia kwenye hii press conference ya Tumewasha Tour, akamkiss na nini, watu waliamini kabisa huenda huyu ndo wifi wa taifa, lakini taarifa bana zikaja kwamba ni mambo ya kizungu tu, kukisiana kuhagi ni mambo ya kizungu tu. Yule bidada kama ni moja kati ya wafanyakazi wa Tigo ambao wanaidhamini Tumewasha Tour ambayo inafanywa na Wasafi wenyewe. So watu wanajiuliza bwana, hivi Chibu ndo kutuficha kiasi hiki mpaka sasa hivi tusijue wifi yetu nani? Basi kama hana wifi ile kindavi undavi, basi kuna wale ambao huwaga tunapita nao tu kwenye maisha yetu ya kawaida au vipi bana. So huenda hii ndio michezo ambayo anaifanya Chibu sasa hivi, yani leo na huyu, kesho na yule, kesho na yule, watu wanaamini huenda ndio vitu ambavyo vinaendelea kwenye career ya muziki ambayo anaifanya Platnumz mwenyewe, mtu mzima, mzee wa wa. So bana, hii picha ambayo unaiona kati ya Esma Khan akiwa pamoja na huyu bidada, kuna stories zinaendelea hapa. Yani hapa ni wifi mtu na pamoja na dada mtu, yani Esma Khan pamoja na huyu bidada. Inasemekana kabisa huyu bidada bwana ndio wifi wa taifa wa sasa hivi, licha tu ya kwamba Platnumz mpaka sasa hivi hajaamua kumweka hadharani kwamba bana, huyu mimi ndo mtu ambaye ananipa furaha, huu ndo ubavu wangu, hajaweka wazi. Nafikiri siri zimekuwa zikiendelea hapa na pale, lakini mwisho wa siku Naamini kabisa mbio za sakafuni inaeleweka kabisa zinaishiaga wapi mtazamaji, au vipi bana? Platnumz si wa kutuficha sisi kiasi hiki bana, si ni watu wazima sana. Unaiona hii track hapa bana, hii track suti ambayo inaonekana kaivaa huyu bidada hapa ambaye anapiga story na Esma Khan wanagonga na nini. Hii track huwa anaitupia sana mtu mzima Chibu, so watu wanaamini kabisa hii track suti bana ya Chibu, afu hii track sidhani kama ni la kike, hii dude la kiume kabisa hili. So anaonekana kabisa bidada wana kalitupia zigo ambalo anapigaga Chibu. Na siku zote ukiona mtoto wa kike kafikia sehemu kutupia nguo yako wewe mtazamaji, yani wewe mtoto wa kiume, mwanamke anatupia nguo yako, yani yule girlfriend wako anavaa nguo yako, basi kuna kuwaga tayari kuna vitu vingi vimehappen. So kawaida tu anakuja eti anapiga labda leo pensi yako nini, afu moyo hamjakutana, ni kitu kigumu sana. So watu wanaamini kabisa kwamba tunayaona manyoya na tunaamini ndege kashaliwa au vipi bana. So hii tracksuit hapa kidogo inatupa kiurizo kwa sababu anaonekana nayo Chibu sana, na huyu bidada mara nyingi inadaiwa ameonekana akiwa karibu sana na Diamond Platnumz, lakini sasa hivi tunaona tayari track zishaanza kutupiwa mwilini bana. Tutatuambia nini Chibu wewe au vipi bana? Track tunaiona kwa bidada. So tunaamini kabisa kwamba yale maneno kwamba Platnumz hawezi kukaa single muda mrefu ni ngumu sana, si mimi tu, lakini naenda mbali kwa sababu nimeona mpaka comments za mashabiki wa Esma Khan ama fans wa Esma Khan, wale followers waliomfollow Esma, wengi wamedoubt sana kwamba bana, msituchezee, huyu ndio wifi bana. Kuna mmoja kati ya comment hapa naiona, kuna mdau anasema mimi nimeona bwanga la Mondi tu hapo. Hatari sana. Kwa hiyo unaona kama hata mafans hawaamini kwamba eti mtatudanganya kwamba huyu ni mtu tu ambaye au ni bidada ni rafiki yake Esma tu. Hapana bana, naamini kwamba sio muda mrefu huenda Platnumz mwenyewe akatuweka wazi kwamba bwana huyu ndo wifi yenu. Naona pia kuna comment nyingine hapa hatari sana wabongo bana. Watu wana doubt sana. Kuna huyu bidada hapa anasema ngoja kwanza, anasema ngoja kwanza nisiongee na ngoja kwanza niongee na Diamond, maana hapo huyo mtoto sidhani. Hatari sana wewe bwana. So inaonyesha kabisa huenda Platnumz Chibu yuko na pumziko lake la moyo, ila hajaamua kutuweka wazi bwana. Platnumz hajazoea life la private kabisa. So kama kuna vitu vina happen na mean soon tutavipata vipi bwana. So tuendelee kufuatilia mengi kutoka kwa Platnumz, ukiachana na mambo ya mahusiano, lakini pia muziki wake ndo kitu ambacho vipi bwana. Mimi naitwa Sam.